Hapa tunaye mwenyekiti wa soko kuu. Habari za leo mzee wetu, na moja kwa moja ujitambulishe, jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Hassan Alamini Mboro, ni mwenyekiti wa soko la Singida hapa mjini.
Naam, karibu sana. Hii ni Standard Radio na tupo live tukizungumza habari za uchumi na biashara, hususan tunataka tufahamu soko kuu la Singida bidhaa zake zikoje. Tuanze na ndugu yangu, hebu anza kumuuliza sasa.
Hasa tunaangazia zile bidhaa ambazo kwa namna moja ama nyingine sana.
Sauti kidogo.
Hapo nikiwaga huko
Hapo sawa, twende.
Tunataka kufahamu bei za bidhaa mbalimbali kwa hapo soko kuu la Singida zikoje, hasa kwenye bidhaa ambazo ni za muhimu sana. Tunazungumzia bidhaa za vyakula, lakini pia bidhaa za biashara, ambapo tunatamani kufahamu bei ya mchele gunia la kilo 100 linauzwaje, lakini pia kwa kilo moja inaanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi?
Naam.
Naam, mchele kwa bei ya mchele Singida kwa siku ya leo ni shilingi kilo 100 ni shilingi 310,000. Ikiwa maana kwamba kilo moja ni 3,100, ni 3,100 mchele wa wastani. Bei ya rejareja shilingi 3,500.
Kwa hiyo ni
Naam, alafu kuna mchele ambao ni quality tunasema katani. Katani tunauza shilingi 3,700 bei ya jumla. Rejareja tunauza shilingi 4,000.
Aha.
Naam.
Hiyo ndio super yenyewe sasa.
Yaani yule mchele mzuri kabisa super shilingi 3,700 tunauza 4,000 kwa kilo bei ya rejareja.
Sawa. Na bei ya sukari ikoje siku hii ya leo, lakini pia kwa kilo moja, lakini kwa jumla nayo ikoje?
Kwa bei ya leo ni shilingi 123,000 kwa bei ya mfuko kilo 50. Alafu kwa rejareja tunauza 2,700 kwa kilo.
Aha, umesikia hapo?
Nimesikia kwamba kwa mfuko wa kilo 50 ni shilingi 100,000, si ndivyo?
100,000 na
Na 23,
123. Na kwa kilo umesema la 2,000.
2,700.
Aha. Ewe.
Sawa. Kwa zao la maharage kwa jumla linauzwaje, lakini pia kwa kilo moja maharage yanauzwaje kwa siku ya leo?
Maharage kilo moja bei ya jumla tunauza shilingi 3,100. Rejareja tunauza shilingi 3,500.
3,100 bei ya jumla ni 300,100 ama ni 3,100?
3,000.
Ina maana bei ya jumla ni shilingi 300,000 kwa gunia ya kilo 100, 300,100, 310,000.
Aha. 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 Ehe.
Kwa maana hiyo 310,000 ni kilo 100. Rejareja tunauza 3,500 kwa bei ya mezani.
Aha. Aha. Sawa.
Zao lingine ambalo tunatamani kufahamu bei yake ni kuhusiana na viazi mviringo, wenyewe wanaviita hivyo, ama viazi batata, si ndivyo?
Na viazi mbatata.
Kwa kilo moja inauzwaje, lakini pia kwa gunia inauzwaje siku ya leo?
Kwa kweli sasa hivi gunia la viazi inauzwa shilingi 90,000 yenye kilo 100. Rejareja tunauza shilingi 1,000.
Ah, rejareja.
Imeshuka kidogo. Wiki iliyopita ilikuwa 1,500. Kwa siku ya leo imeshuka kidogo baada hapa sehemu za Manyara viazi kuanza kuvunwa. Kwa maana hiyo nauli ya gari inakuwa bei kidogo iko chini. Kwa hiyo na viazi sokoni imeshuka, imekuwa 1,000. Na
Aha. Hey, yani mwenyekiti wewe bwana uko vizuri kweli kweli, unafahamu vitu vyako. Lakini vipi kuhusiana na mahindi?
mahindi ni 100,000 sasa hivi gunia kilo 100.
100,000 kwa gunia moja.
Kwa gunia moja sasa hivi imeshuka, hivi imekuwa 100,000.
Na kwa debe moja la kilo 20?
Debe moja kilo 20 sasa hivi wanauza shilingi 18,000
Oho.
bei ya rejareja.
Inaanza kushuka.
Inaanza kushuka baada ya serikali kutangaza vyakula kidogo vinaingia. Naona stoku zinaanza kutolewa sasa hivi.
Aha.
Sawa.
Na
Mwenyekiti uko vizuri. Tena hapo tu ndani tu. Ehe, haya endelea.
Tumalizie na mafuta kwa maana ya lita moja inauzwaje, lakini dumu la lita 20 ndio tunasema bei ile ya juu zaidi inauzwaje pia?
lita dumu inauzwa shilingi 100,000 sasa hivi ya mafuta ya alizeti.
Dumu. Aha.
Lita moja ni shilingi 5,000.
Oho.
Lita 5 shilingi 23,000 hadi 25,000.
Sawa.
Na
Labda mwenyekiti, kuna bidhaa gani ambayo sisi hatujaigusia na unahitaji watu waweze kufahamu kwamba inauzwaje ili uweze kuambia, ukiachana hizi ambazo tumeweza kukuuliza.
bidhaa ni karoti.
Ehe.
Karoti gunia inauzwa 140,000. Kilo tunauza 2,500 kwa bei ya leo.
Ah, 2500.
Ndio.
Na nyanya vipi hapo? Naona kwako hapo zipo.
Nyanya kwangu zipo. Tenga linauzwa shilingi 130,000. Nimepata kidogo, ilikuwa 125,000, kwa leo hiyo imeshushwa 125,000.
Aha. Sawa, sisi bwana tunakushukuru kwa muda wako na kwa utayari wako kuweza kuwapa wananchi kujua bei ya bidhaa. Ina maana hata akitoka nyumbani anafahamu kwamba naenda dukani, naenda sokoni kununua bidhaa kiasi kadhaa kiasi kadhaa. Tunakuwa tunakutumia mara kwa mara ili tuweze tuambie ndugu yetu.
Karibuni sana. Mimi nitakuwepo hewani, tutashirikiana kupeana taarifa za soko.
Aha, msalimie bwana Juma na yule Godi, yule mwingine yule.
Kuna Juma,
Godi
kuna Juma, kuna Godi,
na yule binti.
kuna Zulfa wa M-Pesa, karibuni sana. Floti anasema ipo, kwa hiyo karibuni.
Aha. Basi tunakushukuru bwana. Baadaye tunakuja na dada yangu hapa, tunaenda halmashauri, tutakupitia hapo uweze.